Balishana na Ayubu Lianga. Yaniki ngoma ikiwekwa kwa Manyama. On target ya kwanza ikipatikana kwa dead balls hiyo. Yannick Bangala aitumbukiza ndefu ndani kule, Alassane Diao kauzuri, Alassane Diao akiendelea pale pale alipoishia kwenye mchezo uliopita. Mapema tulisema pengine anahitaji 500,000 nyingine. Amepiga ile Ronaldo style akionyesha vidole viwili kwamba anaendelea, na sasa tayari kambani ameshaingia mara mbili. Hili ni goli la kwanza kwenye mchezo wa leo. Goalkeeper alipotea ile, Hussein Ndayishimiye akakutana na jitu mwitu msitu akautumbukiza kwenye nyavu mpira ule ambao goalkeeper alipishana nao.
Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Yannick Bangala. Tazama alivyochunguliwa Lassane, mlinda mlango, mpira ukamcheza. Miongoni mwa running nzuri sana ambayo ameifanya, ambayo imevunja line ile ya ulinzi kwa upande wa timu ya Vital'O.
Kiondoka nao Chilambo, cheza na Lianga, Lianga Chilambo, Lianga tena ameuwahi kwenye njia, Lassane ameiomba mbele ile, bado Ayubu ingiza ndani, Lassane mmeona niko hapa. Umeona namba 9 anatakiwa kuwaje? Pengine anamwambia kocha, umeona namba 9 anapotakiwa kuwepo. Umeona namba 9 kile ambacho anatakiwa kukifanya. Anaonyesha mimi ndo niko hapa sasa. Cross nzuri kabisa ile maridadi ya Ayub Ruben Lianga, akajiposition vizuri. Alassane Diao striker, diving header, goli la pili.
Alifanya diagonal run nzuri Ayub Lianga, lakini position pia ya Alassane Diao ndio ambayo inaandika bao la pili.
Jean Nzeyimana kiwekewa kule, mbona toa kisigino maridadi sasa. Redi mara kwenye boksi, filimbi ya mwamuzi inasikika, amefunika Nasri Msomali.
Nasir Msomali anatoa mkwaju wa penalty kwa Vital'O. Kwa upande wetu ilikuwa ni tight angle kuweza kuona, lakini tuangalie picha za marudio kama ni clear penalty. Ilikuwa ni nyepesi sana ile.
Lianga hapa tapana vizuri zaidi, contact ilikuwepo. Nzeyimana anaipatia timu yake Vital'O goli la kwanza. Jean Nzeyimana akiwapatia Vital'O goli pengine na mashabiki wanao,
Na labda kupata matokeo mengine ambayo atakuwa ni bora zaidi. Angalia penalty, kulikuwa na slight touch, lakini ndivyo hivyo tena, mwamuzi ametafsiri ni mkwaju wa penalty ambao umewapa faida goli ni moja kwa Vital'O.
lazima ukombe. Naga ugali mlenda unachovya chovya tu, lazima ukombe kidogo. Tumbukizwa chini chini ndani kule kumtafuta Prince Dube, imemkuta. Meka kwenye njia kwa Ayubu Lianga, anajitangulizia. Lianga bado natolewa tena kwa Dube, anaingiza ndani kule. Ingiza tena Alassane Diao kwenye boksi, Kipre Junior. Kipre ndani ya boksi, Kipre anaweka kwenye nafasi, goli la tatu. Kipre Junior anasababisha mambo yaonekane mepesi wakati ni magumu. Ionekana kama kupiga chenga ni kitu cha kawaida tu hivi, kama kula ugali mlenda unateleza tonge bila hata kulitafuna. Anahesabu mmoja mmoja akijigeuza afisa wa sensa na kumpa bwana mdogo Pascal Gaudence Msindo, anausukumiza nyavuni. Magoli matatu kwa Azam FC. Vital'O mlima unazidi kuwa mrefu kwao.
Pascal Msindo ni bao lake la kwanza kwa msimu huu Kombe la Mapinduzi. Uwezo mkubwa pia ambao umeonyeshwa na Kipre Junior. Nilizungumza mapema tu mabadiliko yake yale ambayo amefanyiwa, si shaka ni ana malengo ya kuongeza kasi katika safu ya ushambuliaji kwa upande wa timu hii ya Azam, na mambo yameonekana yaliyosemwa yametokea. 3-0.